Nimefurahi kwa kwanza kufika hapa nyumbani. Nilikuwa na hofu sijui ningefika lini, hamna tarehe ya kujua nitafika sifiki. Nilikuwa sijui. Lakini baada ya kupata hiyo ndege, mzee wetu Rais ametufanyia, tumepata hiyo ndege, tumefurahi. Tumeshukuru sana sana.
Ulikuwa unawasiliana na familia ya nyumbani?
Kila siku.
Walikuwa kwenye hali gani?
Walikuwa na hofu sana tutafikaje hapa.
Tungependa kujua napo corona nchini India nayo ikoje, hali ikoje kule?
Kwa kweli sasa hivi inaendelea kuzidi, inaendelea zaidi. Lakini wanajaribu kudani kuweka quarantine.
Na nyinyi mlikuwa mnajizuia vipi?
Sisi tulikuwa tumejifungia nyumbani kwetu pale kwa kijijini, ilikuwa hamna shida yote, ilikuwa ni eneo la green zone ile, hamna hata mtu mmoja hiyo sehemu.
Sasa ni maisha tu ya kawaida ama ni kwa biashara ama kuna mgonjwa?
Tulienda kwa ajili kupeleka watoto kutafuta masomo.
Kufika nyumbani nimefurahi. Kwa kweli tulikuwa tumekaa muda mrefu kule. Tulikuwa tumekuwa na hofu kubwa kwa sababu maradhi kule yametapakaa sana. Kwa hiyo tumeshukuru serikali kutusaidia, kuturahisishia kuweza kufika Tanzania tena.
Na hofu labda familia yako nyumbani huko ulikuwa unawasiliana nayo ukiwa kule?
Tulikuwa tunawasiliana vizuri kabisa.
Ulikuwa na hofu?
Ilikuwa tuna hofu ndio. Tulikuwa tunatamani kuja kukaa nao karibu kwa ajili ya kusaidiana kujilinda na maradhi haya. Ndio.
Nyumbani tunayo maradhi lakini huko pia yapo. Je, hali ya huko ikoje, maisha ya kule na mlikuwa mnaishi vipi kule?
Maisha huko India ni magumu sana kwa kweli. Maradhi yametapakaa sana kule. Idadi inaongezeka kila siku kwa Mwenyezi Mungu.
Na mlikuwa mnachukua tahadhari gani?
Kwa kwenye lockdown tuko ndani, tunakaa ndani kwa ndani tu muda wote. Na kujikinga na kuvaa mask kama hizi. Basi.
Unaitwa nani samahani?
Naitwa Eric Agustino Mtei.
Asante sana.
Asante.
Wasiwasi wa familia nyumbani huku Tanzania na wewe uko kule kuhusiana na hii corona.
Tunakuwa na wasiwasi kabisa, tunakuwa na wasiwasi hata kule corona ipo, sio kwamba na kwenyewe ipo. Kule ndio tunajifungia ndani, hatutoki kabisa, hatutoki. Na kule wako very strict, hatutoki kabisa kule.
Ni hamu kabisa ulikuwa unasubiri kabisa siku nirudi nyumbani Tanzania.
Nyumbani ni nyumbani, nyumbani ni nyumbani. Kwa kweli tunafurahi na tunashukuru serikali kwa kutuletea ndege.